Tumemisi kushiriki hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita tumeshiriki makundi, lakini ni kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo msimu mmoja tu wa kutoshiriki ligi ya mabingwa Afrika, sisi kama Simba tunajisikia vibaya, tunajisikia kuumwa, tunajisikia wanyonge. Kwa hiyo lazima tuwe serious kuelekea mchezo wetu wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri na hatimaye tutimize malengo yetu ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kuelekea mchezo wetu huo, tunaendelea kuwakosa baadhi ya nyota wetu ambao tuliwakosa katika mchezo uliopita. Tunaendelea kumkosa Shomari Kapombe ambaye kwa hivi sasa anaendelea kufanya mazoezi hospitali, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa madaktari wa klabu ya Simba ni kwamba atakosekana kwenye mchezo wa marudiano, lakini baada ya mchezo huo atajiunga na wenzie kwa ajili ya mechi nyingine za ligi kuu. Kwa maana yake ni kwamba mechi itakayofuata baada ya mechi dhidi ya Primeiro de Agosto, Shomari Kapombe atakuwa amesharejea na atakuwa sehemu ya kikosi. Jimson Steven Mwanuke alikadhalika tunamkosa katika mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto. Lakini taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba Peter Banda amerejea na amejiunga na wenzake tangu timu imerejea kutoka Angola. Amefanya mazoezi jana na hii leo. Tafsiri yake ni kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto. Peter Banda aliumia visiwani Zanzibar tulikuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mechi hii na ameokosa mchezo wa kwanza wa Primeiro de Agosto kule Angola, lakini sasa amesharejea kikosini na yeye ni sehemu ya kikosi kuelekea mechi yetu ya marudiano. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya maendeleo kuhusiana na kikosi chetu cha Simba Sports Club. Kuhusiana na wenyeji wageni wetu Primeiro de Agosto wanatarajiwa kuwasili nchini Oktoba 14 majira ya mchana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wangependa kwenda kuwapokea basi wanakaribishwa airport, wanawasili Primeiro de Agosto Oktoba 14. Waamuzi wa mchezo wetu wote wanne wanatokea nchini Afrika Kusini na wao wanatarajiwa kuwasili hapa Oktoba 14, siku hiyo hiyo ambayo watawasili Primeiro de Agosto. Lakini kwa upande wa match commissioner, yeye atawasili hapa nchini Oktoba 13. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya timu yetu ambayo iko kambini pamoja na kuwasili kwa wapinzani wetu Primeiro de Agosto.